Yes, nadhani ya kwamba mengi tunayasikia sasa hivi kuhusiana na Feisal Salum Feitoto kutimkia katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tumeona baadhi ya wanamichezo wengi, wanahabari, wachambuzi wakiposti mjadala mzima wa Feisal kutakiwa na Simba Sports Club. Sasa mimi nikaona kwa nini nisizungumze na kaka yake, yeye atuthibitishie ni upi msimamo wa Feisal Salum na taarifa za kutakiwa na Simba zipoje. Bwana Lauzinho, mambo vipi?
Bana safi, nashukuru alhamdulillah, biheri wa afya. Kwanza ni jambo la kusema la kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo ni wazima wa afya na mpaka muda huu tunapumua, ni kusema tu alhamdulillah. Vipi habari yako bwana Battle TV? Siku nyingi hatujaonana shehe wangu.
Naona mambo mengi yanazungumzwa, nikasema hapana, siwezi kuliacha hili lipite hivi hivi, kwa sababu hili linakuhusu sana wewe pamoja na ndugu yako. Ni kipi hasa kipo kati ya Feisal na Simba na hizi habari ambazo tunazisikia sasa hivi?
Kwanza ni jambo la kusema mashallah, mashallah, mashallah. Ni jambo zuri na niwaambie tu wana Simba yajayo yanafurahisha, nikimaanisha kwamba mustakabali na mchakato unaenda vizuri. Ndugu Feisal Salum Feitoto kijana wangu, Faila Sofi wenyewe wanamuita Faila Sofi kule Azam. Simba akija kuna jina tumemwandalia tu zuri tutampa kama kaka yake, naweza nikawalitoa pia hilo jina zuri la kumpachika kule akiwa Simba Sports Club, la kumzidi kumpa brand kubwa, lakini swala ni kwamba tumzungumzie Feisal Salum Feitoto. Ni kweli Simba alipeleka ofa Azam FC, na ukiangalia Feisal Salum nilikwambia na hapo previous nilisema kwamba Feisal ni mchezaji ambaye anahitaji sana kucheza katika timu ya Simba Sports Club kwa sababu Simba ni timu kubwa, the big brand, na ukiangalia Simba ni timu ambayo inawapa status wachezaji wengi. Leo hii tunasikia kelele za Clatous Chota Chama zikitawala, lakini Chama ametawala na kujulikana ni pasi na Simba Sports Club. Simba ndio imemnyanyua Chama na Chama leo amekuwa ameonekana. Kwa hiyo kwangu mimi kwa mdogo wangu Feisal Salum Feitoto swala linaenda vizuri, lakini tu ni kwamba kuna kauzibe fulani hivi zinaendelea, lakini mazungumzo yako vizuri dhidi ya Feisal Salum Feitoto.
Kwanzia juzi tulikuwa tukiona katika akaunti yake ya Instagram ilikuwa kuna mchezo ambao ulikuwa unafanyika, alikuwa anafuta utambulisho wa Azam, yani ikimuonyesha kama yeye ni mchezaji wa Azam, afu inabaki plain pasipo kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa timu gani. Lakini baadaye akaja akarudisha tena. Wapo kwa wakizungumza ya kwamba hii pengine huenda Simba kuna mchakato ameshaukamilisha wa kwanza juu ya kumpata Feitoto, na ndio maana pia Feitoto alikuwa anafuta ya ile utambulisho kwamba yeye ni mchezaji wa Azam FC.
Unajua siku zote mtu ukiwa na shauku ya kitu fulani kukitaka, lazima unakuwa na pupa na haraka. So unajua ni klabu ambayo anaikubali na anaipenda, na pia ni matakwa ya mtu, kwa sababu mambo ya swala mitandao hicho ni kitu tuna cha kuandika na kutoa, sio kwamba ukiweka pale usipoweka ni kwamba sio mchezaji wa pale. Kuna wengine wapo ni wachezaji lakini hawakuweka kwenye IG yao kitu kama hicho. Kwa hiyo kwangu mimi wasishtuke, ni vitu vizuri, lakini ni mchakato unaenda vizuri na mzee Bakhresa mwenyewe nadhani mnamjua, alikuwa ni mwanachama wa Simba, kama mhasibu wa Simba, na ukiangalia ni mwana family wa Simba Sports Club, na mzee Bakhresa hawezi kutunyima, na ukiangalia ni timu ambayo inampa furaha, hawezi kutunyima mchezaji kwenda Simba Sports Club. Na ukiangalia kijana wangu tumeongea naye na yeye mwenyewe ana shauku, kwa sababu Simba ni timu ambayo itakuja kumpeleka kimataifa. Simba ni timu ambayo itakuja kumtambulisha, kwa sababu Azam ipo lakini haina mashabiki wengi. Ile platform yake si kubwa zaidi ya Simba Sports Club, kwa sababu Simba ni kubwa zaidi ya Yanga. Kwa hiyo ukiangalia, usiangalie tu kiumri, kibranding ni Simba ni kubwa zaidi ya nini? Yanga. Ukiangalia tu for example, Patrick Aussems alisema huko Ulaya anapoishi, ukizungumzia soka la Tanzania, watu wengi wanaitambua Simba Sports Club, wanaizungumzia sana, lakini kidogo wanaizungumzia Young Africa, lakini kwa wingi wanaizungumzia Simba Sports Club. Ila anataka yeye aifanye Singida Big Black Stars nayo ije kuzungumziwa, kwamba ni jambo kubwa na sio jambo la propaganda, lakini mzungu mwenyewe hakuambiwa wala kupangiliwa na maneno yote, ameongea kitu kama kile, na alikuwa ni kocha pia dini wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni muda mzuri na mwafaka mzuri wa Feisal kuja kuonyesha kipaji chake na kuja kuonyesha maajabu ya Ya yeye kuja kufanya jitihada zake kombe la CAF Confederation Cup kuja hapa chini Tanzania akiwa na Simba Sports Club. Na furaha sana
Naona tabasamu kama lote.
mpaka ukiona meno 32 yako nje, ujue mambo yameenda vizuri. Na watu wengi nilishai kuambia previously, nikiwaambia kwamba Simba ile ni njia tu ya kwenda Azam Football Club. Tumempitisha kule tukamtumbukiza kama alivyofanya wachezaji wengine pia kwenye club kubwa. Kwa hiyo tumempitisha kule kule, akishamaliza tumeenda bosi mwenyewe Mo Dewji ameenda kumuona mzee Bakhresa, bana mimi ni ndugu yangu, wewe ni mwanachama wa Simba, hebu fanya liwalo hapo ili kijana wetu aweze kufanyaje kutua huko.
Msimamo wa Feitoto mwenyewe ukoje? Feisal Salum. Unaelewa kwamba ana mkataba na Azam lakini Simba wanamtaka. Ufahamu kwa ndugu yako mwenyewe, yeye ana msimamo gani juu ya hili ambalo linazungumzwa kwamba Simba wamepeleka ofa na wanamtaka kweli kweli na wanashawishi kweli kweli Azam wampate? Yeye mwenyewe anasemaje?
Swala la mikataba hilo yeye kwake halihusiani, kwa sababu timu itakayokuja lazima kama ina kibunda inaweza kuvunja mkataba, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo kaka yeye ana shauku pia kuja kucheza Simba Sports Club, na pia anaipenda na pia anatamani sana kucheza, kuonekana kwenye fan base kama ile, na ukiangalia anataka pia kutengeneza utawala wake. Kwa hiyo kwake yeye haina tatizo, no doubt kwamba imebaki tu Simba Sports Club waweze kukamilisha hayo mahitaji ambayo ya mkataba wake yanayotakiwa, biidhnillah bikudratillah, mambo yakienda vizuri, anaweza kuingia pale. Ile surprise kwa Simba Sports Club, na imani siku ya tarehe 3 kutapigwa mpira mwingi sana pale Lunyasi, huku Joshua Mutale Compass aka Budo Boxer, huku pembeni unakutana na Elie Mpanzu, hapa katikati unakutana na kijana wetu nini unaitwa Mukwale, Kelvin Mukwale ya. Na katikati pale unamkuta Faila Sufi, huku chini unamkuta kijana wetu anatambulishwa pale Charles Ahoua. Kwa hiyo yani pale ni kivumbi. Afu ukiangalia pale namba 6 tunamtupia mtu mmoja wa kukaba, naweza tukamweka Punda au tukamweka mtoto kutoka timu ya kiungo kutoka Rivers United. Huku nyuma ndo usiseme Che Malone Fondoh kuta Eriko, huku na Lame Kilawi pembeni na mbavu yangu dogo ule wanamuita Valentine, alafu huku kulia na Shomari Kapombe.
Kwa hiyo wewe kwa sababu ni shabiki wa Simba, kwa hiyo unamshawishi na ndugu yako au unatumia nguvu ya kumshawishi ndugu yako naye aje Msimbazi,
Sana sana sana, yani nguvu imekuwepo na nguvu ya kumtoa kule imekuwepo, ikaja huku. Tunashukuru lisikiliza, kaja Azam, na nguvu pia kumshawishi kwenda Simba Sports Club ipo, na yeye mwenyewe anatamani na anatarajia. Na ukiangalia pia mwenyewe ari na shauku anayo, kwa sababu anataka timu ambayo itakayomtambulisha na timu ambayo itakayomfanya yeye jina lake liimbwe leo, Faila Sufi, Feisal Salum Fei Toto. Umeona Zanzibar Finest akitambulishwa pale au akiwa anarindima pale Simba Sports Club, kuna triangle itatengenezwa pale katika ile shape ya zile midfield. Kuna kijana leo alitambulishwa Faila Sufi, na ukiangalia kuna chini kuna yule mtoto kutoka hapo Rivers United hapo babu mtu akikoswa, yani akikoswa kachukua mkono, kachukua tano. Huku pembeni Joshua Mutale, huku kama Soa au Bin Kramo na mweka Kibu Dennis, Kibu Nenga, mtu wa Marekani. Yani hapo itakuwa patashika nguo kuchanika, wakina Kublant watashika viatu.
mtu wa Marekani.
Hatari, wakina Kublant watashika viatu. Tutaanza na mashine hizo ambazo nilizozitambulisha. Kwa hiyo
Taarifa zilivyokuwa zikichachamaa za Feisal kutakiwa na Simba, baadaye ikaja kutoka taarifa ya kwamba CEO wa Azam Popat amegomea ofa, na kwa taarifa zikasema ya kwamba Popat anasema Feisal hawezi kuuzwa popote, sio ndani wala nje ya Tanzania hii. Hiyo ni taarifa ambayo ilikuwa inazungumzwa hivyo kwamba CEO wa Azam FC yeye amegoma. Nimeona tumeposti sana, wachambuzi wameposti sana. Hii unadhani ya kwamba inaweza ikakatisha tamaa dili la Feisal kutakiwa na Simba kutokana na CEO alichokisema?
watu wakienka kibunda, CEO ni mtu tu, ni kama ni mfanyakazi kama mfanyakazi wengine. Kwa hiyo yeye atoweza kuyumbisha wala kufanya kwamba Simba Sports Club wasiweze kumchukua Feisal Salum. Hilo sio jambo la kunini. Yeye Popat yupo ni kama ni mwajiriwa na ni CEO, na ukiangalia kile ni cheo tu. Yeye mwenye mamlaka kuzuia pale mtu labda asiuzwe na nani ni Yusuf Bakhresa au ni mzee mwenyewe Bakhresa. Kwa hiyo CEO atabaki, Popat atabaki kama CEO, na kama analeta kauziba hiyo, sisi tunaenda juu kwa mkubwa wake, tunamalizana naye, Tukimalizana naye jambo linakuwa vizuri, jambo linakuwa accomplished. Mwana anatua pale Simba Sports Club na tunatarajia pia ya kwanza tunatarajia pre-season yawepo.
Mnaenda kwa mkubwa wake ambaye ni nani?
Mkubwa wake si unajua mwenye timu Bakhresa na Yusuf. Kwa hiyo wale ndio wakubwa. Kwa hiyo wale wakishatoa go ahead
Watu wakasema kwamba mheshimiwa mwenyewe mwekezaji wa Azam ambaye ndio bosi mwenyewe Bakhresa, yeye anataka Feitoto aende Simba.
100%, kwa sababu hata ukiangalia alitupa kina Manula, alitupa kina John Bocco, alitupa kina Erasto Nyoni, wakina Kapombe hao. Leo huyo amekuja kutusaidia back to back mara 4 tukachukua. Kwa hiyo pia hawezi kutunyima Failasufi ili tuweze kufikisha ambition yetu ya kwenda kuchukua CAF Confederation Cup, ile ni swala la kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo no doubt, na mkubwa mwenyewe akishatoa tiki tu hiyo inapita. Kwa hiyo tusubiri tu swala la muda, wana Simba kaeni mkao wa kula.
Inaelezwa kwenye mkataba wake ilikuwa imeelezwa kwamba Feisal endapo akiuzwa klabu nyingine yoyote katika mkataba ambao Azam walisaini dhidi ya Young Africans, ni lazima Young Africans ipate bilioni 1 katika mauzo ambayo atauzwa Feisal. Na hicho kitu kinaeleza kwamba huenda ndio kinakwamisha aidha Azam wamtoe kwenda klabu nyingine na sio Simba. Kama klabu nyingine sawa, lakini akipitia klabu nyingine sio Azam, Simba anaweza kumpata kiurahisi.
Hizo ni chuki za kimpira. Wao mbona wamemchukua Chama kuwekea?
Lakini ni taarifa ambazo zina uhalisia.
Ndo nakwambia hakuna uhasia wote. Wangefanya hivyo wangemfanyia basi Mayele huko. Huko kuuzwa wangetafuta hiyo bilioni 1 wapate. Lakini kwamba hizo taarifa haziko na nini. Wao kama mpanga vipengele hivyo, hayo sio mambo ya mpira. Mpira upo hivyo. Alafu kwamba mtu usimuuzie mwasimu wako. Mbona wao wanachukua wachezaji kutoka Simba? Lakini watu waongei. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Hakuna mambo ya bilioni, hakuna mambo ya nini, sijui nini, hakuna. Hiyo wao washamalizana na Azamu. Kama Feisal wao wamemuuza huku itadepend Simba akienda anaongea na Azam, ongei na Yanga Africa. Kwa hiyo wao Azam ndio watajua watamalizana vipi na nani na Yanga. Sisi hiyo haituhusu. Sisi tutaenda kwa mchezaji, ofa tutakayotajiwa ni milioni 700, milioni ngapi, watu watalipa pale, ili achukuliwe Feisal Salum, wao watamalizana wenyewe. Lakini kwa wao mambo sio ya bilioni 1, wao washawahi kufanywa hivyo mchezaji wakafanyiwa mambo yao kuchukua bilioni 1. Hicho kitu hakiwezekani.